Mimi naitwa Happy Isaya, ni mmoja wa Boss Foundation, BOSSKHAN Foundation. BOSSKHAN Foundation imeanza mwaka huu na tulianza kwa kutoa misaada sisi binafsi, tunaenda tunasaidia watu wenye uhitaji, na tulikuwa tunafanya kimya kimya, sio official, na tulikuwa hatuja wataarifu waandishi wa habari, lakini kwa kipindi hiki tukaona tuwahusishe waandishi wa habari.
Sure.
Tulianza kutembelea kaya mbalimbali.
Tulianza kutembelea kaya mbalimbali.
Tunaenda serikali za mitaa, tunaongea na viongozi wa serikali za mitaa katika mitaa yao, wanatuambia watu ambao wana uhitaji.
Tunaenda serikali za mitaa, tunaongea na viongozi wa serikali za mitaa. Katika mitaa yao wanatuambia watu ambao wana uhitaji.
Kwa hiyo tunafika kwanza, tunafanya survey, tunawaona, alafu baadaye ndo tunakaa tunajichangisha sisi wenyewe kama sisi, kama sadaka zetu, tunaenda tunawafikia,
Kwa hiyo tunafika kwanza, tunafanya survey, tunawaona, alafu baadaye ndo tunakaa tunajichangisha sisi wenyewe kama sisi, kama
Okay.
na tunafanya kama sadaka, na
sadaka zetu, tunaenda tunawafikia, na
Okay.
tuna kauli mbiu yetu ambayo ni mkono kwa mkono mpaka peponi.
tunafanya kama sadaka, na tuna kauli mbiu yetu ambayo ni mkono kwa mkono mpaka peponi.
Safi. Okay, tuzungumzie basi tukio la leo. Safi. Okay, tuzungumzie basi tukio la leo.
Mmetoa msaada kwa watu wangapi leo?
Tumetoa msaada kwa watu 9.
Mmetoa msaada kwa watu wangapi leo?
Tumetoa msaada kwa watu 9 na sehemu mbalimbali.
Tumetoa msaada kwa watu 9. Tumetoa msaada kwa watu 9 na sehemu mbalimbali.
Tumeanza Manzese, tukaenda Mabibo, sasa hivi tuko Kawe ambapo ndipo tunamalizia kwa bibi.
Tumeanza Manzese, tukaenda Mabibo, sasa hivi tuko Kawe ambapo ndipo tunamalizia kwa
Okay.
Bibi Habiba.
Nipe na swali. Okay.
Ni misaada aina gani ambayo mmekuwa mkitoa?
Nipe na swali.
Tunatoa misaada ya chakula. Tunatoa michele, unga, sukari, mafuta, sabuni.
Tunatoa misaada ya chakula, tunatoa michele, unga, sukari, mafuta, sabuni.
Kwa sababu tunaanza kwanza kuwatembelea, tunaongea nao, tunajua kwamba wana mahitaji gani.
Kwa sababu tunaanza kwanza kuwatembelea, tunaongea nao, tunajua kwamba wana mahitaji gani.
Watu wengi, kaya nyingi ambazo tumeanza nazo
Watu wengi, kaya nyingi ambazo tumeanza nazo
kuzitembelea, tumeona kwamba watu wana uhitaji sana wa chakula. Unakuta mwingine hata chakula, yani mlo mmoja anakosa.
kuzitembelea, tumeona kwamba watu wana uhitaji sana wa chakula. Unakuta mwingine hata chakula,
Okay.
Kwa hiyo tumetembelea, tukawauliza,
yani mlo mmoja anakosa.
Okay.
Kwa hiyo tumetembelea, tukawauliza, tukafanya survey,
tukafanya survey, tukaona kwamba wana uhitaji sana wa chakula, na ndipo
Okay.
tukaona kwamba wana uhitaji sana wa chakula,
tukajichanga, tukanunua hivyo vitu,
Okay.
na ndipo tukachanga,
tukawaletea.
Okay, na swali hapo kidogo.
tukanunua hivyo vitu.
Tumefanya hivi labda tulishai kupitia mazingira magumu kama haya ambayo tumeyaona, au wazo lilikujaje la kufanya hivi?
Okay, na swali hapo kidogo. Tumefanya hivi labda tulishai kupitia mazingira magumu kama haya ambayo tumeyaona, au wazo lilikujaje la kufanya hivi?
Na pia unaweza kumalizia kwa swali langu, tumeanzia labda hapa, malengo ni kwamba watu wa Dar es Salaam wapate chakula, au tuna malengo labda ya kuzunguka nchi nzima?
Na pia unaweza ukamalizia kwa swali langu, tumeanzia labda hapa, malengo ni kwamba watu wa Dar es Salaam wapate chakula, au tuna malengo labda ya kuzunguka nchi nzima?
Ya ajibu.
BOSSKHAN alikuwa na haya maono
Ya ajibu.
BOSSKHAN alikuwa na haya maono ya kuwashika mikono watu wenye uhitaji.
ya kuwashika mikono watu wenye uhitaji. Kwa hiyo akatushirikisha na sisi wengine.
Kwa hiyo akatushirikisha na sisi wengine.
Alivyotushirikisha tukaona ni swala jema, kwa sababu kama si mimi napata chakula au mlo wa mara moja, nikaona kile ambacho ninacho nigawane na wenzangu.
Alipotushirikisha tukaona ni swala jema, kwa sababu kama si mimi napata chakula au mlo wa mara moja, nikaona kile ambacho ninacho nigawane na wenzangu.
Kwa hiyo BOSSKHAN alivyotoa hiyo idea, tukaungana, tulivyoungana tukawa tunajichangisha kila mwezi, tunaweka, baadaye tunaenda tunanunulia vyakula, tunawatembelea, tunawafuta machozi wenzetu, kwa sababu hawa ni ndugu zetu.
Kwa hiyo BOSSKHAN alivyotoa hiyo idea, tukaungana, tulivyoungana tukawa tunajichangisha kila mwezi, tunaweka, baadaye tunaenda tunanunulia vyakula, tunawatembelea, tunawafuta machozi wenzetu, kwa sababu hawa ni
Okay. Malizia na swali lile ambalo nimekuuliza la pili kwamba mnazunguka kote au ni? Malizia na swali lile ambalo nimekuuliza la pili kwamba mnazunguka kote au ni?
Hili swala sio Dar es Salaam tu, tumeanza na Dar es Salaam, lakini tuna maono ya kufika na hata mikoani.
Tuna hili swala sio Dar es Salaam tu, tumeanza na Dar es Salaam, lakini tuna maono ya kufika na hata
Tutafika kote.
Sawa, lakini
mikoani. Tutafika kote.
Kweli kuna changamoto za maafya, magonjwa.
Kweli kuna changamoto za maafya, magonjwa.
Kuna mzee mmoja pale anaumwa, ana udhaifu wa miguu, lakini kuna mtoto pia ana mguu wake mbovu.
Kuna mzee mmoja pale anaumwa, ana udhaifu wa miguu, lakini kuna mtoto pia ana mguu wake mbovu.
Kwa hiyo tukawa tumekaa tumejadili na
Mwache tu.
Kwa hiyo tukawa tumejadili na
tunaendelea kujadili kuwatafutia bima,
Mwache.
tunaendelea kujadili kuwatafutia bima, wakatie bima kwa ajili ya matibabu.
wakatie bima kwa ajili ya matibabu.
Tumeanza hizi harakati, labda wewe tuambie changamoto gani ambazo mnakutana nazo.
Tumeanza hizi harakati, labda wewe tuambie changamoto gani ambazo mnakutana nazo.
Najua changamoto zipo kwenye kazi zozote zile. Kwa nyie labda changamoto gani ambazo mnakutana nazo, labda serikali wanaoangalia nyie kama watu binafsi mmeamua kujitolea nyie, mjaomba msaada kwa mtu, wafanye nini?
Najua changamoto zipo kwenye kazi zozote zile. Kwa nyie labda changamoto gani ambazo mnakutana nazo, labda serikali wanaoangalia nyie kama watu binafsi mmeamua kujitolea nyie, mjaomba msaada kwa mtu, wafanye nini?
Kwa tuzungumzie kwenye changamoto.
Kwa
Tuzungumzie kwenye changamoto. Ongeza sauti.
Changamoto ambazo tunakutana nazo Labda kama tukienda kutafuta watu wa kuwapa misaada, tunakuta changamoto zipo kubwa kuliko kile uwezo wetu tulikopo nao.
Ongeza sauti.
Tunatamani kufanya vitu vikubwa, tunatamani watu waende hospitali, tunatamani watu wapate maradhi, wapate malazi ya kuweza kujikimu wao wenyewe, lakini uwezo wetu unakuwa mdogo. Kwa hiyo tutakapopata hata baadaye, kuna wengine watakaona wanaweza wakaguswa kama sisi. Kwa hiyo wakaja, tukajaribu kufanya kitu pamoja ili tuweze kuwafikia hao ndugu zetu.
Okay.
Yeah.
Labda kwa mnakutana na vitu kama vile nyie mnafanya, lakini msaada mkubwa ni wa serikali, si ndio?
Yeah. Labda kwa mnakutana na vitu kama vile nyie mnafanya, lakini msaada mkubwa ni wa serikali, si ndio?
Mnakutana na changamoto kama hizo, mshafanya taratibu, labda hivi vitu ambao si hatuwezi tuwafikishie labda serikali kupitia wafanyakazi wao wa chini kama wenyekiti wa mitaa na nani, au sisi tunatoa tu misaada, vitu vingine tunaachana navyo?
Mnakutana na changamoto kama hizo, mshafanya utaratibu, labda hivi vitu ambao si hatuwezi tuwafikishie labda serikali kupitia wafanyakazi wao wa chini kama wenyekiti wa mitaa na nani,
Hapana, sasa hivi ni mwanzoni sana, lakini tupo katika harakati za kusajili.
Au sisi tunatoa tu misaada, vitu vingine tunaachana navyo?
Unajua hivi vitu lazima viwe vimesajiliwa ndio unaweza ukapeleka hata proposal sehemu kwenda kuomba msaada. Ni ngumu sana kama mtu binafsi ukitoka unaenda kuomba msaada kwenye ofisi ya serikali, lazima uwe na kibali.
Yeah.
Umeona, hiyo inatambulika kabisa kama hawa watu wanafanya kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunajitoa sisi wenyewe kutoka mifukoni kwetu. Bado hatujaanza kupata misaada, lakini tuko njiani. Tukishamaliza usajili basi nafikiri kila kitu kitaenda sawa sawa kama kinavyotakiwa.
Okay.
Mama, bibi, sisi ni wa BOSSKHAN Foundation.
Be.
Bibi, kama tulivyokuja siku ile tukakwambia kwamba tuna sadaka zetu ambazo tunataka tukupe. Kwa hiyo leo ndo tumekuja kuwakilisha chochote kile ambacho tumejaliwa.
Shukrani.
Kwa hiyo tunaomba tukipokee.
Lego unafanya nini?
Shukrani.
Kama una lolote la kuongea unaweza ukatuambia, kama unahitaji msaada wowote, kama unahitaji chochote, ndio sehemu yako ya kuongea.
Lego unafanya nini?
Watanzania wanakusikia, dunia inakusikia.
Na
Wewe
Shida
inamuona pia.
ongea.
yangu kubwa haswa hela. Maana ninakaa nyumba ya kupanga hiyo.
Umepanga vyumba vingapi?
Ni hiki hiki.
Kimoja.
Lakini kiangalie chumba chenyewe kilivyo.
Tutaangalia. Kimoja.
Lakini kiangalie chumba chenyewe kilivyo.
Una watoto wako?
Sina mtoto hata mmoja.
Una watoto wako?
Sikujaliwa.
Ndio.
Hata mmoja. Sina mume, sina ndugu.
Ndio. Kwa unaishi mwenyewe?
La mwisho. Niko peke yangu, nikiondoka basi. Niko peke yangu, nikiondoka basi.
Atimiliki yani.
Ah, tunakuachia bibi uongee na mic hizo.
Twende mjini.
Ah, tunakuachia bibi uongee na mic hizo.
Nauli kweli.
Twende mjini.
Sasa niongee nini?
Ongea shida unaitaka wewe, jina nini,
Tuambie unaitwa bibi nani na
Unatokea mtaa gani?
changamoto unazokabiliana nazo za kimaisha, una
nani, tatizo yote,
Unatokea mtaa gani?
mtoto, mume, unazokabiliana nazo za kimaisha, una mtoto, mume.
kama ulikuwa na ndugu hivi na hivi, yani chanzo chako chote mpaka kinakukuta uzee huu, yani serikali kusaidia vipi,
Kamtengi. Kamtengi.
Umesema hapa umekodi, yani I mean umepanga.
panga
Je, na huna ndugu, huna mume, huna kazi.
utapataje?
I mean umepanga. Je, ongea sasa vyote hivyo.
Ndio. Jina.
Kuna jirani wanaonisaidia wa taifa, kila taifa, kama nyinyi au wengine. Jina langu Habiba binti Saidi wa Mzalama wa Msanga Mwanalumango. Sijui nani anakujua chole.
Mimi hapa.
Wewe utakuwa nakujua chole.
Mimi hapa.
Wewe. Mimi shida zangu ndio kama hizo, niko peke yangu, sina mtoto, sina ndugu, sina mume, sina baba wala mama. Naamini Mwenyezi Mungu na binadamu wenzangu.
Wala mjukuu. Wala mjukuu.
Naamini Mwenyezi Mungu na binadamu wenzangu.
Na hapa unapoishi ni kwako ama?
Hapa nilipoishi nimepanga kwa bwana.
Na hapa unapoishi ni kwako ama?
Hapa nilipoishi anaitwa nani Fadhili Umari Mbegu. Anaitwa nani Fadhili Umari Mbegu.
Na labda pesa ya kulipa pango la nyumba hiyo unapata wapi?
Chumba nalipa 10,000 kwa mwezi.
Na labda pesa ya kulipa pango la nyumba hiyo unapata wapi?
Chumba nalipa Mungu mkubwa.
Pesa unatoa wapi na unafanya shughuli gani? Pesa unatoa wapi na unafanya shughuli gani?
Si mchawi wala si mwanga wala sina chuma ulete. Lakini binadamu wenzangu wananistiri. Lakini binadamu wenzangu wananistiri.
Kuhusu chakula?
Ni kama hivyo hivyo, njia moja tu ninayokuambia.
Kuhusu chakula?
Ni kama hivyo hivyo, nasaidiwa na mataifa tofauti. Siogopi dini wala kabila. Wananisaidia. Sio masiara. Mimi na mapengo usinitokee.
Enzi ya ujana wako ulikuwa unajihusisha na mambo gani sana?
Mimi nilikuwa mchuuzi wa samaki.
Enzi ya ujana wako ulikuwa unajihusisha na mambo gani sana?
Mimi nilikuwa mchuuzi wa samaki. Sasa hivi siwezi.
Ulishawahi kuolewa labda ulisha Ulishawahi kuolewa labda
Nimeolewa na mume wa kwanza, nimemuona simali au kaniona simali kaniacha, na wa pili wa tatu nimekataa tena. Au kaniona simali kaniacha, na nitakuwa mimi malaya wa kuolewa.
Sawa, leo hii umeletewa msaada hapa wa vyakula, sabuni, mafuta ya kula. Pengine unazungumziaje msaada huu na kuambia Watanzania juu ya kusaidia Kuambia Watanzania juu ya
Unafaa. Sio mabaya. Unafaa. Sio mabaya. Mlichokifanya na mlichokiahidi mmenitimizia.
Okay. Wanakuangalia watu wengi, labda unaweza ukawaambia nini wakuletee, unapatikana wapi na nini, uombe msaada kwa Watanzania. Ndio waombe sasa mic hapo kwenye kamera.
Na deni ya kodi ya nyumba bado
Ndio waombe sasa mic hapo kwenye kamera.
Sina kwa kuzipata na sina cha kuuza na hakuna anayonitaka. Anayonitaka hiyo hapa tena mimi ananiogopa. Na hakuna anayonitaka. Anayonitaka hiyo hapa tena
Una umri gani bibi?
42 nizaliwa.
Piga mahesabu sasa, miaka mingapi? Piga mahesabu sasa, miaka mingapi?
80.
80. 84.
Wala
84. 84.
Sawa.
Na unitikia
Sawa. Haya, mic hizo hapo.
Tena bibi. Ai, ndo kidogo.
Kidogo. Tutakutafutia show bibi, ukapige show ya hatari uwanja wa Taifa. Tutakutafutia show bibi, ukapige. Tutakubeba tu. Hatuna shida, twende. Tutakubeba tu. Hatuna shida, twende.
Nasema na wewe mwana wanishikia getama. Basi.
Bibi, ngoja. Kipindi hicho wewe ulikuwa unampenda msanii gani? Kipindi hicho yani ndio mambo yamewaka. Msanii gani ulikuwa unampenda sana unamfuatilia? Kipindi hicho yani ndio mambo yamewaka. Msanii gani ulikuwa unampenda sana unamfuatilia? Haya, angalia kamera.
Angalia kamera kitu sahihi naambia.
Haya, twende. Angalia kamera.
Angalia kamera kitu sahihi naambia.
Nani? Haya, twende.
Menshe.
Nani? Baraka Mshie. Unajua hata nyimbo yake moja? Baraka Mshie. Unajua hata nyimbo yake moja? Nyimbo ya Baraka Mshie kidogo tu.
Chekeshe mapengo.
Nyimbo ya Baraka Mshie kidogo tu.
Mapengo. Hapana.
Umemaliza eh? Haya bibi. Umemaliza eh? Haya bibi.
Msaada sisi wazee kama hivi tunashukuru, muendeleze nao, sio kwa mimi tu, kama kwa wengine waendelee, sio kwa mimi tu, kama kwa wengine.
Mwenyekiti. Wakatende mzee. Mwenyekiti.
Tusaidia wazee kama sisi, kama tulivyo.
Wakatende mzee.
Kuona msaada, tukipata msaada ndio tunashukuru, na walemavu tupate basikeli za walemavu kwenda sehemu ndogo ndogo nani kwenda kusalimia ndugu na nini. Kwa hiyo serikali tusaidie wazee kama sisi. Kwanza mimi mwenyewe hapa siwaoni sawa sawa. Kwanza labda nikusogelee karibu, hata tukutana barabarani mimi sijui, labda nikusogelee karibu, macho yamekufa, na mke wangu kama yule pia vile vile macho yamekufa, hawezi kutembea sawa sawa. Kwa tunaomba serikali itusaidie wazee kama sisi. Kwa tunaomba serikali itusaidie wazee.
Sawa.
Sawa.
Nikaona kimya. Hata wajaja tena. Wakija wanamwangalia wanaondoka, mmoja huyo, wengine siwaoni. Wakija wanasema watoto ndio hivyo.
Hao walikuwa wanakuja na kina nani?
Simon kutoka dada yake. Simon.
Hao walikuwa wanakuja na kina nani?
Simon. Watoto walikuja Bahati na mume wake. Walikuja Bahati Na mama mwingine watoto watatu.
Watoto wangapi?
Kuna Joshua, Bahati na Neema. Neema shukuru akija akikaa saa nyingine anarusha 15,000 Neema, au 10,000 Neema. Ila muda achukua muda sababu kazi ya na Bahati akija anakuja na 15,000. Na siku moja nimemletea jogoo ndio moja kwa moja mpaka nikiwapigia simu waongee na baba wanakata. Kila nikiwapigia simu wanakata, baba mimi naomba msaada. Waongee na baba wanakata.
Na watoto wako hapa hapa Dar es Salaam?
Wako Mbezi hapa Dar es Salaam. Wa kiume ndio hawajaonekana mpaka leo, mpaka wamezaliwa hao.
Wa kiume ndio hawajaonekana
mpaka leo.
Watanzania wanakusikia muda huu pengine.
Na nini hasa cha kusikia muda huu?
Mimi naomba tu, huyu ni baba mzazi. Hata hana kitu waje wamuone. Tu, huyu ni baba mzazi. Hata hana sababu anavolia, anavolalamika kuwataja majina yao sio vizuri. Sababu anavolia, anavolalamika kuwataja majina yao sio vizuri.
Mimi nachomba serikali inisaidie mwanangu aende sekondari. Mimi nachomba aende sekondari. Alafu serikali inisaidie mambo madogo madogo kama chakula. Alafu chakula kama hivi napata shida sana. Nitakula nini mimi mzee? Mimi kama hivi napata shida. Nini nitakula? Nitakula nini mimi mzee? Nini nitakula? Jamani, uzee una tabu. Uzee una tabu, naambieni ndugu zangu. Tabu. Shauri uzee una tabu, naambieni. Nimelia tu kwa kuwatolea machozi basi, lakini ilikuwa si vizuri, si vizuri. Uzee una tabu, una tabu, una tabu. Si vizuri. Nani atakujali kama kujali mwanao?
Mamake huyu akafaulu, tumeshindwa kumsomesha. Ngoja mamake
Kama kujali mwanao.
kumsomesha.
Nani watoto wa siku hizi kujali mwanao?
Mamake.
Hamna baraka. Hamna baraka. Hamna baraka. Hamna baraka. Hamna baraka. Watoto wangu hamna baraka. Baba anasema azara kishazeeka, wakati wake umeisha. Baba anasema azara kishazeeka, wakati wake umeisha. Umeisha sawa, lakini mmalizie basi aende zake, mmalizie aende zake. Maana sisi mnatumaliziwa tunaondoka, nyie mnabaki. Sasa nyie mnabaki jamani, mtuone huruma, mtuone huruma jamani, wazee wenu jamani. Asanteni sana kwa kunitembelea. Asanteni. Asanteni sana kwa kunitembelea. Asanteni.